Ya mtaa wa Mapinduzi ya Kijani. Mzee wangu, karibu jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Lazaro Mwahapu, katibu tawi la Ikwete CCM.
Yes, tuambie leo mmepokea nini kutoka kwa mbunge Japipo?
Tumeweza kupokea ahadi zake alizoahidi mifuko 20 ya simenti.
Na hii ni itakuwa na faida gani ndani ya maeneo yenu?
Itatusaidia sana hata kwenye jengo letu ambalo la shule ambayo imeanzishwa sasa. Itatusaidia sana kwa upande wa ujenzi.
Na changamoto kubwa ni nini katika eneo lenu?
Hasa kwa muda huu sasa imefika usawa wa lenta, lakini sasa bado tunahitaji msaada mkubwa sana kwa upande wa upauaji sasa na kumalizia pale juu, kwa sababu tofali tayari alishaleta tayari za kumalizia, kwa hiyo bado sasa kwa upauaji kwa juu.
Sababu kubwa za kuanza ujenzi huu ni nini hasa?
Changamoto kubwa sana iliyokuwepo kwa wanafunzi kutembea eneo kubwa sana, umbali mkubwa kwa ajili ya kwenda kusoma. Kwa hiyo hili limetupelekea tuanzishe shule nyingine tena hapa Shikizi, ingawa iweze kupunguza umbali wa kwenda kusoma.
Na mna kipi cha kuzungumza na mbunge wenu?
Zaidi azidi kutuombolezea tu, pengine tupate msaada zaidi kwa ajili ya kumalizia jengo kwenye serikali kuu.
Ndicho ambacho mnahitaji.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, mmejipangaje wananchi wa huko?
Tumejipanga vizuri kwa sababu mzee wetu anafanya vizuri. Bado tunayo nafasi ya kumpa aendelee kutusaidia.
Kwamba bado mnamhitaji Japipo tena?
Bado tunamhitaji.
Eh? Hamuoni kama umri wako umemtupa mkono?
Pale kama yeye atayari kuacha labda, lakini kama sisi bado tunaendelea kumpenda.
Kwamba mnaona kuna vitu ambavyo anafanya? Kipi hasa ambacho unadhani kwamba anafaa kuendelea kuwepo madarakani mpaka sasa?
Ni vitu vingi anatusaidia. Kwa mfano maendeleo yote anashiriki. Haijalishi tena kwenye misiba anatusaidia. Upande wa vijana wanaooa anawasaidia fedha.
Nikushukuru sana. Asante.
Asante.
Karibu jitambulishe majina yako mzee wangu.
Kwa majina naitwa John Alberto Mligo, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi ya Kijani.
Yes, tuambie leo mmepokea mifuko hii ya saruji 20, itakuwa na tija gani na inaenda kuondoa adha gani katika maeneo yenu?
Ni kweli tumeipata hii mifuko 20 kwa leo. Tunaenda kumalizia kuta zetu, maana ilifika mara ilikuwa usawa wa lenda. Manake sasa tulikuwa tunahitaji mifuko ili tuweze kumalizia zile kosi nne ili jengo liwe pagali lile liwe limekamilika.
Na changamoto kubwa ni ipi kwa watoto wenu?
Changamoto kubwa kwa huu mtaa wangu hauna shule na watoto asilimia kubwa sana wanasoma umbali mrefu. Wengine wanasoma shule mama Ikwete, wengine wanavuka mtaa wa jirani Mashujaa.
Mna kipi cha kuzungumza na mbunge?
Sisi tunamuomba sana mbunge wetu aendelee kujitoa kama anavyoendelea kujituma. Anatusaidia mambo mengi sana. Kama mimi shule yangu hiyo amenisaidia tofali 1000, mifuko tayari amenisaidia mifuko 40, alitoa 20, leo ametoa 20. Mimi naendelea namuombea Mungu aendelee kujitoa.
Kama mtaka endelea kati ndio muda wako umeisha?
Hapana, hapana. Hizo habari kwanza si hatukubali kusema muda umeisha. Sisi tunampenda zaidi.
Eh?
Tunampenda zaidi.
Sasa si muda wa uchaguzi umekaribia.
Ndio hivyo mtangazaji tu, sisi kula zote tumeshamwachia ndugu yangu. Hatuna shida na mzee wetu bwana.
Eh? Watu wanasema ni mzee.
Hapana, mzee ni dawa ndugu yangu. Yule kila kitu bwana yupo vizuri. Mzee ni dawa ndugu yangu. Yule kwanza niseme kwenye kujitoa labda sio amtoe Mungu mwenyewe. Ila sisi tunamhitaji vibaya mno.
Kwa bado mnaye.
Bado tunaye. Bado tunaye. Yaani labda sijui Mungu aingilie kati. Lakini na Mungu anampenda. Tunajua tunapomuombea na Mungu anazidi kumpa maisha marefu.
Hamuoni kama mnanyima fursa baadhi ya vijana wenye uwezo kugombea?
Hapana, hapana. Vijana wao watulivu. Wao watulivu tu. Wawe watulivu, wajifunze kwa mzee wetu kwa kazi kubwa anazozifanya. Wawe watulivu tu. Muda upo nao.
Nikushukuru sana.
Asante bwana.
Asante.